Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yaj'alana da'iman min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالأزل والقدم والشبيه والمثيل، ليس قبله ولا بعده شيء، القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك رسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu katika haya ambayo tutakayokumbushana, na pia nawahusia ndugu zangu Waislamu tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale hatua ya mwisho ya kuondoka katika dunia hii. Tufahamu ndugu zangu, maneno yaliyokuwa bora yenye manufaa ya kidunia na akhera ni kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake. Tukitaka ubora na manufaa yote ya dunia na akhera, Waislamu hatuna budi kurejea katika mafundisho yetu sahihi. Pia tufahamu mwongozo bora kama tunautarajia kuufuata, basi turejee katika mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anatufundisha masuala yote ya kidunia na akhera, na mambo yaliyopo, yanayokuja na yatakayokuja, na malipo kule yatakuwa vipi. Hatutopata kwingine zaidi ya kumrejea Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale ambao siku za nyuma tulikumbushana kitu kimoja, tukasema Mwenyezi Mungu alipowaita waumini akasema, enyi ambao mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu nanyi atawanusuru. Kwa hiyo tutaendelea kwa mukhtasari kuhusu nusra ya Mwenyezi Mungu. Siku ile tuliona jinsi Mwenyezi Mungu alipopeleka majeshi ya malaika katika kuwasaidia Waislamu katika vita vya Badri, ikapelekea kushinda Waislamu. Leo hii tunarejea katika sura ya 45, Suratu Ghafir, aya 51, aya tuliyosoma hapo juu. Mwenyezi Mungu anasema, hakika sisi tutaendelea kuwanusuru na kuwasaidia mitume wetu, kadhalika tutawasaidia wale ambao walioamini, yani waliomkubali Mwenyezi Mungu. Tutawasaidia wapi? Mungu anasema fil hayati dunya wa yauma yaqumul ashhad. Mwenyezi Mungu atawasaidia waliomwamini katika maisha ya dunia, hatuwaacha. Kadhalika na siku ambayo Watakaposimama mashahidi wa kueleza mambo yote yatakayokuwa aliyofanya mwanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatupa kipaumbele cha kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anawaunga mkono waliomwamini na wakawa tayari kufuata sheria zake na taratibu za maisha waliokiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika dunia watakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama, siku ya hisabu, watakuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya ilisema Mwenyezi Mungu anawasaidia na kuwanusuru mitume wake. Tujaribu kuangalia kwa ufupi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunarejesha nyuma kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuacha huru Banu Israili ambao walikuwa kama watumwa na watu ambao wenye kudhalilishwa katika ulimwengu. Hii kwa mukhtasar tutaangalia sura 28 aya ya 4. Mwenyezi Mungu anasema, inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihuna abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Mungu anatueleza habari zilizokuwa kabla ya kuwepo Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamsimulia na sisi ndivyo tunavyosimuliwa. Anasema Mwenyezi Mungu, hakika fahamuni, Firaun alitakabbar, alijikweza, alijiinua sana katika ardhi, yani katika dunia, katika nchi ile ya Misri. Kazi aliyoifanya Firaun, wajaala ahlaha shia, akafanya kazi ya kuwagawa watu katika makundi ya ukabila na makundi mengine. Kisha ikafuatia nini? Yastadhifu taifatan minhum, kundi lingine miongoni mwa makundi hayo akalidhoofisha, akalifanya kuwa ni dhalili, halina maana, halina mwelekeo, halina amani. Mwenyezi Mungu mambo haya akawa anayaona. Alidhoofisha vipi? Yudhabbihuna abnaahum, akiwa yeye akiwachinja watoto wale wa kiume wakizaliwa na wachinja, na akiwaacha watoto wanawake wale. Hakika yake Firaun alikuwa ni fisadi aliyokuwa mkubwa sana. Habari hii tunazungumzia, tunakumbushana, sio tujue kama historia, bali tupate mafunzo ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, Firaun kwa nini aliamua kuwachinja watoto wa kiume na awaache watoto wa kike? Firaun alikuwa mtawala. Firaun alikuwa kiongozi. Firaun alifika sehemu akajiita yeye ni Mungu, kiasi ambacho aliwakataza watu wasimsujudie Mwenyezi Mungu. Ni tamko kubwa sana hilo alilolitoa. Tunaangalia katika tafsiri za Qur'ani, tunaona wafasiri wamesema kwamba siku moja Firauni alikuwa amelala usingizi. Baada ya kulala akaona, akapata ndoto katika usingizi ule kwamba kuna moto mkubwa unakuja, unatokea upande wa Falastini. Moto ule unakuja mpaka Misri. Moto ulipofika Misri ukawa unawaunguza wale Makipti wa Misri. Kizazi kile cha Banu Israil kikawa moto ule hauwaunguzi wala hauwadhuru. Ndoto ile ilimtisha, ilikuwa ndoto ni kubwa na matokeo yake makubwa. Akawaita wale makuhani, maganga, wachawi wake wale wakubwa, akawaita akawaambia habari hiyo Kwamba ndoto yangu ilikuwa hivi na hivi. Wale wakasema tunachojua sisi kwamba atazaliwa katika kizazi cha Banu Israeli kijana wa kiume. Kijana huyo pindi atakapozaliwa ndio itakuwa wewe mwisho wa ufalme wako na mwisho wa uhai wako. Huyo akishazaliwa utakuwa huna sasa, huna uongozi wala huna sauti. Swala lile lilimtia huzuni na swala lile likamfanya sasa apange mikakati ya kila kijana wa kiume akizaliwa anauawa. Mikakati ile likafanyika, katengenezwa kikosi kazi maalum kikapita mtaa kwa mtaa kuandikisha wale kina mama wote waliokuwa wajawazito na tarehe zao za kujifungua lini. Wakafanya hivyo. Kwa hiyo hujuba hii ilikwenda kwa muda mrefu sana, anasubiriwa Nabii Musa azaliwe naye afanye nini? Apite katika mkumbule wa kumchinja ili yeye aendelee katika uongozi wake na madaraka yake. Ndugu zangu Waislamu, nini tunajifunza kwa mukhtasari hapa? Tunajifunza Firauni alifanya haya ili kujihami. Anajihami na nini? Anajihami na madaraka, anajihami na cheo, anajihami na nafasi aliyokuwa nayo na uongozi, ili asije akanyang'anywa nafasi hizo pindi atakapokuja huyo kijana ambaye utakuwa mwisho wa ufalme wake. Hali ikaenda, vijana wanazaliwa, wanaendelewa kuchinjwa muda mrefu sana. Kizazi cha Nabii Israeli, kizazi cha Bani Israeli kaendelea kupata udhalili na kuwa hawana sauti na kudhalilishwa katika mji ule wa Misri, mpaka ikafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka akazaliwa tena Nabii Musa. Ni habari ndefu sana, tunakatiza. Mwenyezi Mungu ameturekodia katika aya sura 28 aya ya 9. Mwenyezi Mungu anasema, waqalat mra'tu fir'aun qurratu aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Wakati huo Musa kazaliwa, kisha tupwa katika mto. Mto ule ukaenda, wale askari wa Firauni wakamuona kwenye kisanduku, wakamchukua wakampeleka katika nyumba ya Farao, nyumbani kwake. Alipofika pale, Firauni kama kawaida na jeshi lake wanataka kumuua, lakini mke wake Asia akasema kumwambia Firauni, la taktuluhu, msimuue, qurratu ainun li walak, huenda mtoto akawa kiburudisho cha macho kwangu mimi na wewe Firauni. La taktuluhu, usimuue kijana huyu, asa an yanfa'ana, huenda akaweza kutunufaisha sisi akatufaa huko mbele, au natakhidhahu walada, au tunaweza kumfanya kuwa ni mtoto wetu. Wa hum la yash'urun, lakini wao hawajui wala hawahisi kwamba huyu ndio Musa ambaye alotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwaokoa pale wana wa Israeli. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua, baba mbele ya mama, hata akiwa mbabe, mke akisema jambo mume anafanyaje? Anasikiliza. Kwa hiyo Bibi Asia alivyotoa usemi huu, muache usimuue, Firauni akatulia na jeshi lake. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam akaendelea kulelewa pale katika jumba la kifalme, akaendelea kukua pale, akafaidi vya pale. Funzo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunalolipata, nasema alishaandaa mpango kazi, mpango mkakati wa kumleta Nabii Musa alayhi salam aje kuwatoa Waisraeli katika udhalili na shida, pia kuwapa uhuru wa kuweza kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu Firauni hakutaka aabudiwe mwingine zaidi ya yeye. Ukisema na Mungu mwingine ambaye alioniumba, anaonipa chakula, alionipa maji, basi wewe utachukua panga. Hakuna Mungu wakati ule katika Misri zaidi ya nani? Zaidi ya Firauni. Kwa hiyo Firauni huyu alifanya mikakati hiyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala naye alipanga mipango yake. Mipango ya kiungu haishindani na mipango ya kibinadamu. Ndugu zangu Waislamu, hivi mipango kama hii ni ya bahati mbaya? La, bali bila shaka Firauni alikaa na jopo lake na watu wake, wakapanga, wakapangua, wakarekebisha ili waweze kutekeleza maswala aina hiyo. Ndugu zangu Waislamu, maneno yaliokuwa bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupita muda mrefu, Musa ameshakuwa mkubwa, karudi tena kumlingania Firauni. Firauni akakataa, akatengeneza jeshi kutaka kumuua Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamwambia, ondoka nyakati za usiku, hakika yako wenye kufuata, na leo ndio tutakuwa mwisho wa Firauni. Mwenyezi Mungu anasema, fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kaifa kana aqibatu dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema tulimshika Firaun yeye na jeshi lake, tukamtupa katika maji, katika bahari. Basi hebu tazama kwa makini nini mwisho wa watu ambao madhalimu. Ndugu zangu Waislamu, historia inatufahamisha uwe dhalimu aina yoyote, lakini umshindi Mwenyezi Mungu. Fanya lolote utakalofanya, huwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Bora turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ya kufuata mafundisho yake na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kwa mukhtasari wa Islam tumeona jambo ambalo analotaka Mwenyezi Mungu kuwa linakuwa. Sasa kitu cha msingi tushikamane na mafundisho yetu na tuangalie katika maisha. Je, mimi ninavyoishi naishi kama vile Mwenyezi Mungu? Nafata taratibu zetu za maisha kupitia Qur'ani na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama tunafanya hivyo, basi tutafaulu katika dunia, tutafaulu kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu anasema atatusaidia siku ile ambayo atakapoletwa mashahidi. Mashahidi wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe, mwili wako. Ngozi ni shahidi, itatoa ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu. Mikono, miguu itatoa ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana uwezo wa kuvistopisha akakusaidia madam unamsikiliza, unamtii na maisha yako yanakuwa ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.